Dar es Salaam imebahatika. Mahodari wa kuzipamba nyumba wameweka kambi za kudumu kwenye kona zote. Wanaitwa Danube. Ukienda GSM Mall Pugu Road au Mlimani City, hata GSM Mall Msasani karibu na ubalozi wa Marekani utawakuta. Danube ni sehemu pekee hawachukui pesa yako mpaka uitoe. Wamezipanga bei zao. Nenda na yako pia.
Majina yangu naitwa Filbert Ngatunga, ni katibu wa Chadema wa kanda hii ya Kusini ambayo inaunganisha mikoa ya Ruvuma, Lindi na Mtwara. Tangu tarehe 4 mwezi wa 10 umetangazwa huu uchaguzi mdogo wa madiwani katika kata 43 Tanzania nzima. Lakini kwa kanda yetu ya Kusini tulikuwa na kata 8. Katika hizo 8, mkoa wa Ruvuma ulikuwa na kata 3, mkoa wa Lindi ulikuwa na kata 2 na mkoa wa Mtwara ulikuwa na kata 3. Lakini kwa makubaliano ya Ukawa tuliachia full, tulikubaliana kata mbili za moja ya Lindi na moja ya Mtwara tuliachia CUF. Lakini sisi Chadema kata ambayo tulikuwa kwa vyama vya Ukawa peke yetu ni kata moja ya Lindi ambayo ni kata ya Mnacho wilaya ya Ruangwa. Na tangu uchaguzi utangazwe tumekuwa tunaenda na huu mchakato kuanzia kuteuzwa wagombea, kampeni mpaka tulipofikia kabla ya kupiga kura ambapo ndo kulikuwa na mchakato wa mawakala. Tulianza kuona dalili za uchaguzi kwenda vibaya tulipoanza mchakato wa mawakala. Kwa mfano, kwa hapa manispaa ya Mtwara Mikindani tulikuwa na kata moja ya reli. Tunaambiwa kwamba orodha ya mawakala inatakiwa iwe kama vilivyo vituo vya kupigia kura. Vituo vya kupigia kura kwenye kata viko 8, kwenye ile kata viko 8. Kwa hiyo maana yake unatakiwa upeleke mawakala 8 tu. Tukagombana sana na msimamizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo na yule msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Tukawaambia, unaletaje mawakala 8 peke yake? Vipi ikitokea mtu akapata dharura, labda anaumwa, anauguliwa, kuna jambo lolote au likajitokeza wakati yeye anaendelea na mchakato. Kwa tukagombana sana, mwisho wa siku ikafikia tuongeze mawakala wawili tu, ambayo mmoja ni wa majumuisho na mmoja wa akiba. Sasa ile ilianza kuonesha ishara ya kwamba kitakachokuwa kinatokea kitakuwa tofauti. Lakini baada ya hapo, siku ya uchaguzi yenyewe kwenye vituo vingi, siku moja kabla ya uchaguzi, kata yetu ya Mhongozi kule Mbinga, watu wa CCM wakavamia watu wetu, wakajeruhi dereva, wakaharibu na gari pia. Matairi mawili ya gari wamewapiga mapanga, gari haiwezi kutembea. Na yule dereva wetu amejeruhiwa, ana vidonda. Lakini kata ya Mnacho siku ya Ijumaa kabla ya kufunga kampeni, watu 10 wamekamatwa kwa kigezo tu wamejiunga na Chadema mbele ya Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye na kusema kwamba wanamdhalilisha waziri mkuu. Kimsingi waziri mkuu ni mbunge wao, na mbunge wao anapokosea wao kama wananchi wana haki ya kumhoji, wana haki ya kumkosoa. Lakini wamekamatwa, wamewekwa lock up mpaka leo hii. Leo wanafikishwa mahakamani kwa kosa la kumdhalilisha waziri mkuu kwa sababu amejiunga na Chadema. Wako watu 10. Lakini siku yenyewe ya uchaguzi, siku ya uchaguzi kuanzia asubuhi mawakala wanapoenda vituoni, vituturi vile vya kupigia kura, zile sehemu ambazo mpiga kura anakaa anatiki mgombea anayemtaka, vilivyowekwa vinaashiria kabisa hapa kutakuwa na jambo tofauti litafanyika. Mtu anayepiga kura amejificha. Kwa hiyo movement yoyote ya mikono ya mwili wake huwezi kuona kama anachokifanya hiki ni halali au haramu. Mawakala wetu walilalamika, walikataliwa kuweka vizuri hivyo vituturi. Mchakato ulivyokuwa unaenda, namna ambavyo watu wanapiga kura, mawakala wetu walilalamika, mawakala hawapewi ushirikiano. Fomu za malalamiko wanaomba kujaza, wanakataliwa. Wengine waliopewa walipewa nakala moja ambayo baada ya kujaza anamrudishia msimamizi wa kituo. Sasa haya mambo yalikuwa yanaanza kuashiria kwamba uchaguzi huu ni wa kibabe, uchaguzi huu ni wa kubebwa Chama cha Mapinduzi. Lakini mbaya zaidi, baada ya kumaliza kupiga kura, kwa mfano kwenye kata ya Reli ambayo ndio mimi nilikuwa nasimamia kwa ukaribu na kuwa wakala wa mwisho majumuisho, baada ya kumaliza kupiga kura, utaratibu ni kwamba inatakiwa vihesabiwe vibutu, kile kitabu ambacho kina karatasi za kupigia kura, ukishachana ile karatasi kinachobakiwa kibutu vile vishina, inatakiwa vihesabiwe vishina ambavyo karatasi za kupigia kura zimechanwa. Je, vinaendana na kura zilizopo kwenye box? Vituo 6 katika 8 vya Mtwara mjini, mawakala wetu walikataliwa kwa maelezo kwamba sisi hiyo kazi ni ya watendaji wa tume, sio kazi yenu. Sasa kama sio kazi yao, wamefika hapa kufanya nini? Kwa hiyo kituo kimoja kwa mfano kinaitwa Police Marine namba 1. Wakala wetu ameomba kuhesabu hivyo vibutu na mgombea wetu akiwepo, akakataliwa.
Lakini kura za wazi zinaonekana kabisa, kura 10 ambazo hazina mihuri zimebandikwa pamoja na kura moja yenye muhuri. Maana yake mtu kaleta hizo kura kutumbukiza pamoja, kwa sababu huwezi kupiga kura bila ile karatasi ya kura kugongwa muhuri na msimamizi wa kituo. Sasa hizo kura ambazo hazina muhuri zimetoka wapi? Wakati wakala anaangalia kila kura inayotolewa pale inagongwa muhuri ndo anaenda kupiga. Maana yake kwa sababu vituturi vilikuwa vimekaa kwa kificho, mtu anayeenda kupiga kura haoni, haonekani. Maana yake kuna watu walipewa kura kutoka nje, amepewa labda 5 au 6, anakuja kuambatanisha na hiyo moja, anakuja kuweka kwenye box. Ndio kitu kilichofanyika. Kwa hiyo tumehoji, hawatoi ushirikiano, fomu za malalamiko hawataki kutoa, kwa kigezo tu kama hamjaridhika muende mahakamani. Sasa hayo ni matendo ambayo yamefanyika wakati wa uchaguzi mpaka wakati wa utangazaji wa matokeo ya vituo. Lakini baada ya uchaguzi kuna watu wetu wawili kutoka kata Mnacho wamepigwa, wamechomewa vibanda vyao vya biashara moto kwa sababu walikuwa na support Chadema. Kuna watu wetu watatu kata ya Chanikanguo Masasi wamepigwa na kujeruhiwa na watu wa CCM kwa sababu wanaunga mkono upinzani. Sasa mimi kama katibu wa kanda tutakaa kikao na viongozi wetu wa kanda, kamati ya utendaji, kujadili haya mambo yote na kuiweka vizuri. Lakini kabla hatujakaa kikao, kama katibu wa kanda naunga mkono tamko la mwenyekiti jana. Tumeripoti matatizo mengi ya kihalifu kwa polisi. Polisi hawatoi ushirikiano. Wakati mwingine wahalifu wanafanya uhalifu mbele ya polisi, maanake wanalindwa na polisi. Sasa tutakachofanya sasa, hatutalalamika tena. Tutaainisha kila mtu aliyefanyiwa uhalifu na tutaainisha na kumtafuta mtu aliyefanya uhalifu huo, na sisi tutajua namna ya kufanya kwa mtu huyo, kwa sababu kama ni kulalamika, tumelalamika, imetosha. Wanaofanya uhalifu wanapewa vyeo, wanapandishwa vyeo na wanakumbatiwa na polisi na serikali. Sisi habari ya kulalamika sasa tumefika mwisho. Kama mtu unatembea safari ndefu, mbele unakuta ukuta, maanake ili uendelee na safari unatakiwa ubomoe ukuta usonge mbele. Tulipofikia tumefika pointi hiyo, tunahitaji tuubomoe ukuta tusonge mbele.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.